Masheha wa shehia za wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja wamesema wana wasiwasi na wale wanaopokea malalamiko katika mfumo wa Sema na Rais, wakitoa changamoto za malalamiko yao wakati wakipewa elimu inayohusiana na mfumo wa Sema na Rais katika ofisi za wilaya ya Gamba mkoa wa Kaskazini Unguja. Masheha hao wanasema.
Shukuru kwa kupata taaluma kama ulivyosema, kuna wengine kama mashamba hawajapata taaluma hii. Leo ndio mwanzo wa taaluma hii. Lakini kwa kuwa amesema kwamba sisi tuwe ndio mabalozi wa wengine au wataalamu wa kuwasomesha wenzetu, mimi pana kipengele kidogo kimenitia wasiwasi kwamba zipo namba ambazo zimewekwa kwamba taasisi husika ukiitaja pale ndio useme, lakini ilikuwa na wasiwasi na taasisi husika isije kuwa taasisi yenyewe unazungumza alafu akataka wayachuje, kwa sababu pengine wao ndio wahusika wa tatizo hilo. Kwa mfano tunasema umwetu nguzo za umeme kama ulivyotaja, umetoa mfano, lakini ndio ilivyo. Kwa muda mrefu sana ziko hali ngumu. Sasa iseme napiga pale ikawa tena ngoja ngoja, hilo moja. Lakini sijui mimi nawafahamishe vipi wenzangu wale kuhusu hapo hapo kwamba moja kwa moja inakuja au vipi? Hapo taaluma kidogo haija nikaa uzuri, naomba hapo.
Mi kwanza napongeza kuwepo na kitengo hichi cha Sema na Rais, lakini kitengo hichi Rais kaweka kwamba watu watoe malalamiko yao yaliyokuwa ya kweli, wasitoe malalamiko ambayo yaliyokuwa ya uongo, kwa sababu itakuwa wanamdanganya rais. Mi nasema hivyo kwa sababu moja, kuna watu hichi kitengo wanakitumia vibaya, wanakitumia kuwalaumu masheha ili kujitakia haki ambazo zisizokuwa za kwao. Mi nasema hivyo kwa sababu tayari limeshanikuta katika shehia yangu. Kuna wananchi fulani hivi walienda kitengo cha Sema na Rais ambacho kipo ofisini kwa mkuu wa mkoa, lakini namshukuru mheshimiwa mkuu wa mkoa, naye ni muelewa kama alivyosema katibu pale kwamba labda kitengo hiki kwamba umeenda kutoa malalamiko kwamba mimi labda sheha ananifanyia nisijenge nyumba yangu kwa sababu mimi hanitaki. Umeona eh? Lakini kumbe ukija ukifuatilia unakuta ile haki sio ya kwake. Umeona eh? Lakini sasa anakitumia hichi kitengo kwa ajili kwamba yeye apate haki na kumuharibia sheha. Sasa kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa walivyoenda wale watu, akaniita mimi, alivyoniita nikaenda nikatoa ripoti kama ninavyoijua, kwa sababu hakutaka tu kuwaita kukaa nao wale peke yao, aliita pande zote mbili, sheha na walalamikaji. Kwa hiyo mimi nikamuomba mkuu wa mkoa awatume watu kwenda kuangalia ripoti ile ambayo waliokuja kuitoa na ile ambayo nimeisema mimi. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba wale watu ni waongo, wanatumia njia hii ili kujipatia haki zilizokuwa si za kwao. Kwa hiyo tunaomba hawa watu wanapotoa taarifa, na nyinyi wahusika mupite kwenye mashehia ili kuchukua takwimu za kwamba wanayoyasema ni ya kweli au ya uongo. Hayo ni ya kwangu, asante.
Nataka niulize kwa lugha nyepesi kidogo. Kile kitengo kimetajwa hapa, lakini mimi na kitu pengine hata nyie kama mmefika kijijini ni wawazi na mnakijua hicho kitu. Je, ile barabara na uwezo wa kuisemea au nisiisemele? Hebu nifahamisheni kidogo. Basi hapo kama tuna uwezo wa kuisemea ni ya wananchi.
Jambo la pamoja masheha wote tunaweza kukitumia na cha mfano ni masheha wote tuna jambo la pamoja la kuweza kufika kwa rais na hatuna namna ya kuweza kufika. Je, tunaweza kukitumia kitengo hiki au hata nyinyi pengine tukawaeleza linaweza kufika huko?
Mapendekezo yangu au malalamiko yanokuja kuhusu habari ya wazee pensheni jamii hii walioambiwa kwenda kuchukulia benki, kama litaingia hapo ndo nalolitoa mie tu. Wazee wanakwenda kuchukua pesa benki, Lakini bado mfumo haujakaa vizuri. Wanahangaika sana wazee, na utakutia wale ni wazee. Kwa hivyo wakati wale ni wazee, tuwaekee pahala ambapo panastahiki pazuri, wasipate tabu wala wasipate shida. Mimi hilo langu ndo nililokuwa nalo.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameamua kuwasaidia wazee wake, lakini watendaji wake wameshindwa kumsaidia Mheshimiwa Rais, na sababu nayo. Sababu ya Mheshimiwa Rais alisema wazee wasende benki mpaka mfumo wote ukae sawa kwa wazee. Leo mzee yuko kitandani, unampa nini account number, akamchukulia benki. Benki wanakwambia ukaenda kule, sisi mpaka aje mzee mwenyewe kwanza ili apate ile dole la mwanzo. Sasa Mheshimiwa Rais hapa amesaidiwa au ameangushwa na watendaji wake?
Vile kwa upande hii wa taasisi ya Sema na Rais, nayo pia tunaisikia, tunaielewa, tunaifahamu, lakini namna ya kutoa hizi changamoto ilikuwa kidogo ndiyo shida jamii zetu kwa namna kubwa au kwa kiasi kikubwa kwamba walikuwa hawaelewi jambo hili. Lakini leo baada ya kupata taaluma ya kitengo hichi cha Sema na Rais, kwa kweli tumefahamu vizuri na malalamiko ya aina gani tunapaswa kuyawasilisha katika kitengo hichi. Kwa hiyo hii pia nao ni taaluma ambayo inatupasa sisi masheha ndio wawakilishi wa serikali kuu ngazi ya shehia huku, basi pia tukatoe taaluma hii kwa wananchi wetu wawe wanauelewa wa kwamba namna gani wanaweza kuwasilisha malalamiko yao kupitia kitengo hiki. Maana kuna namna mbili, kupitia kwenye mfumo huu wa kwenye app ile ya Sema na Rais, ama wapige simu moja kwa moja. Kwa hiyo na hii nayo imetusaidia kwa kweli.
Akitoa elimu kuhusiana na mfumo wa Sema na Rais pamoja na njia ya kutumia mfumo huo kwa masheha, naibu mkurugenzi idara ya mawasiliano Ikulu na kitengo cha Sema na Rais SNR Haji Hamis Makame anasema ameamua kuwafuata masheha katika wilaya zao kwa lengo la kutoa taaluma ambayo itawarahisishia wao kupeleka elimu kwa wananchi katika shehia zao.
Sema na Rais Mwinyi ni mfumo ambao kwa sasa tunaita kielektroniki, wengine wanaita kidijitali, ambao unamwezesha mwananchi kutuma malalamiko yake au changamoto, kero au maoni katika mfumo huu wa Sema na Rais katika taasisi zile za serikali ambazo zipo katika serikali yetu. Kwa hiyo huo ndio mfumo, yaani una changamoto, una kero, una maoni, unaweza kutumia huo mfumo kutuma hizo changamoto zako au kero au maoni. Kwa hiyo huo umeanzishwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais, na kama tunakumbuka tarehe 27 mwezi wa pili 2021 ameuzindua rasmi huu mfumo. Lakini nini au sababu za kuanzishwa huu mfumo? Sababu za kuanzisha huu mfumo, Mheshimiwa Rais katika pitapita zake za kampeni zake za kugombea urais alikutana na changamoto wakati anaomba kura, na yeye aliombwa au kulikuwa kuna maoni tofauti tofauti katika makundi maalum ya wananchi kwamba wanamuomba endapo ataingia madarakani. Kwa hiyo na wao wana changamoto ya kutokufikika zile sehemu husika ambazo wanahitaji wakiwa na zile changamoto zake. Kwa hiyo sababu ya kuanzishwa huu ilikuwa imeanzia huku. Kwa hiyo nakapokea ombi lake lile kwamba atalishughulikia endapo akiingia madarakani. Na mwisho wa siku ameingia madarakani akauzindua huu mfumo tarehe 27 mwezi wa pili 2021. Lakini lengo lake ni nini huu mfumo? Lengo la huu mfumo ni kusikiliza na kushughulikia changamoto na kuzitatua au kuzipatia ufumbuzi zile changamoto au kero au maoni ambayo yatawasilishwa. Hilo ndo lengo kuu la huu mfumo. Au kifupi tunazungumzia, ukitaka kujua kwamba lengo ni tuna K tatu tunaita. K ya kwanza lazima usikilize, lakini K ya pili ni kushughulikia, na K ya mwisho ni kutatua. Kwa sababu kikawaida tunajua mtu anapolalamika au anapotuma changamoto zake hatakiwi kuwa mtu mmoja tu kusikilizwa, kwa maana kwamba mtumaji lazima kuna kusikiliza, ambaye atasikilizwa alotuma au alolalamika, lakini baadaye kutakuwa kuna kushughulikiwa. Kushughulikiwa sasa huku ndo kuna, kama unamlalamikia mtu na yeye lazima tushughulikie, tuone upande wa pili yeye anasemaje huyu ambaye analalamikiwa.
Lazima kuwe na haki katika mfumo. Na mwisho wa siku kama ipo changamoto basi iweze kupatiwa utatuzi au ipatiwe ufumbuzi. Lakini jengine labda tujue nani ana haki ya kutumia huu mfumo. Kila mwananchi ambaye atakuwepo katika nchi yetu hii ya Zanzibar ana haki ya kutumia huo mfumo. Maana yake haimaanishi kwamba wengi walikuwa wanamaanisha kwamba wananchi tu wa hali ya chini ndio wana uwezo wa kutumia huo mfumo. Huu mfumo kila mwananchi anaweza akautumia, kwa maana mwananchi wa kawaida, sheha, wewe kama sheha unaweza kuwa na changamoto yako ukautumia, wafanyakazi kwa ujumla wanautumia, wa private sector, wa umma wote wanatumia, lakini hata wageni watakaoingia katika nchi hii wakakutana na changamoto wanapotembea katika maeneo yetu, wote na wao wana haki ya kutumia huu mfumo. Lakini tunaziwasilishaje hizo changamoto katika huu mfumo? Kuna njia mbili ambazo ni muhimu sana ambazo tunaweza kuzitumia, na nafikiri katika vipeperushi vyetu hivyo tulivyovitoa, kuna njia ya kwanza ambayo kwa sasa tunasema inatumia app kwa wale wenye zile simu kubwa zile za kisasa, mobile phone. Kuna njia ambayo inatumia app, lakini kuna njia nyingine ambayo wamefikiriwa zaidi wananchi wa chini, unaweza ukapiga hata kwa zile simu ndogo ambazo tunaziita simu tochi zile. Kwa hiyo njia zetu mbili hizi ndio kwa sasa ambazo zinatumika sana, tunaweza tukaziwasilisha. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo tunasema ni njia ya kutumia hiyo app. Tunatumiaje hiyo app? Kwa wale ambao watakuwa na hizi simu kubwa, tukiingia kwenye Play Store, kwa wale ambao wanatumia WhatsApp wana download, tunasema kule unapakua au una download ile Play Store.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.